Haleluya! Leo ni siku nyingine njema yenye kupendeza na yenye kuvutia ambapo tumekutana tena kwa ajili ya Utenzi wa Uhakika, kitabu ambacho kinaandikwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome. Na leo ni tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2018, na tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka mtumishi wa Mungu unaosema yeye ni mkamilifu katika njia zake zote. Unasema yeye ni mkamilifu katika njia zake zote. Andiko la ufunguzi katika kitabu cha Zaburi ya 145 mstari wa 17 ambayo inasema, Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Haleluya. Mchungaji anaanza kusema, kama Wakristo mara kwa mara tunakumbana na changamoto ngumu, mambo hutokea maishani mwetu na kutuzunguka ambayo hayaendani na shauku zetu, matarajio yetu au mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Inaweza kuwa ni kumpoteza mpendwa wako ambaye alifariki licha ya sala zako na maombezi, na hali hiyo ikakusababishia shida kubwa katika mwenendo wako wa Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaendelea kusema, mpaka kufikia hatua adui anakuletea mawazo, nawe unaanza kufikiri kuwa Mungu hakutendea haki au kwa yule mhanga, kwa maana kwamba yule alipatwa na lile tatizo. Katika ufahamu wako unamshikilia yeye kuwa ndiye mhusika wa kile kilichotokea. Unafikiri angeweza kutenda jambo, lakini hakufanya chochote licha ya maombi yangu yote. Inawezekana hayo ndio mawazo yako unakuwa ukiwaza. Lakini mchungaji anasema, lakini swali unalopaswa kujiuliza na kulijibu ni Yesu ni nani kwangu? Je, inawezekana yeye kuwa na hatia? Je, yeye anaweza kukosea? Bwana Yesu asifiwe. Pindi unapojikuta katika hali kama iliyoelezwa hapo juu, kuna mambo mawili ya kuzingatia. La kwanza, usimlaumu Mungu. Amini kuwa yeye ni mkamilifu katika mambo yote, mkamilifu kabisa. Haleluya. Hakuna kukosea au makosa kwake. Pili, usiulize maswali ambayo hayana hekima au maswali ambayo ni ya kipumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaendelea kusema, tambua kuwa katika nyakati fulani za maisha yetu tunahitaji maarifa zaidi, kwa sababu tatizo limeshambulia wakati wa ujinga au wakati wa kukosa maarifa, nasi tukajikuta tunalipa kwa gharama kubwa kutokana na ujinga wetu. Hali hiyo inaweza kuwa imeunganishwa moja kwa moja kwako, kwa maana kwamba imekutokea, ni jambo ambalo umelipitia katika maisha, au kwa mpendwa wako. Lakini yamkini endapo wewe au mhanga yule aliyeathirika angalifahamu zaidi, matokeo yake yangekuwa tofauti. Biblia inasema wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ina maana kama ulikuwa na maarifa sahihi, ile hali iliyokupata au changamoto ambayo ulipitia, matokeo uliyoyapata yasingekuwa hivyo kama ulikuwa na maarifa sahihi. Tunaendelea kusema yote hayo yanachochea kulilenga jambo moja ambalo ni nini? Maarifa. Hivyo usisononeke kiasi kwamba ukazidiwa mpaka kufikia hatua ya sala zako zote kuwa juu ya E Mungu, ni kwa nini? Kwa nini kwa jambo hili? Kwa nini mimi? Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema usiulize maswali yasiyo na msingi kama hayo, na kamwe usikae uwaze kuwa yeye ndiye anapaswa kulaumiwa, bali hakuwa na jambo la kufanya juu ya hilo. Ukweli wa kipekee sana huo. Badala yake, tambua ukamilifu wake, mshukuru yeye kwa kufanya mambo yote katika usahihi, ukamilifu, na kisha dhamiria kulijua neno zaidi na kusonga mbele kwa maarifa ya neno lake ili kubadilisha hali zilizo mbeleni. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema uwezo wako wa kuishi kwa ushindi, furaha, maisha ya mafanikio inategemea na kiasi gani cha neno la Mungu unalolijua na unaloishi kwalo. Kwa ina maana ili kufanikiwa au kushinda katika maisha itategemea sana kiasi gani cha neno la Mungu unalijua na unaishi katika hilo, au unatembea katika mwanga wa hilo neno unalolijua.
Anasema daima jaza roho yako, nafsi yako na ufahamu wako kwa taarifa za kiroho kutoka katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujaza roho yako, nafsi yako na fahamu zako kwa taarifa sahihi ambazo ni taarifa za neno la Mungu. Naomba tufanye sala hii kwa pamoja. Naomba ufuatishe. Sema, Bwana mpendwa, uaminifu wako ni wa milele yote. Huna udhalimu wowote ule. Wewe ni mkamilifu na mkweli katika njia zako zote. Asante kwa neema yako na kazi zako zenye kustaajabisha katika maisha yangu. Neno lako ni fanisi ndani yangu, likinisababisha kuzaa matunda katika kila kazi njema, na kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi unaweza ukasoma zaidi kwa kulingana na somo hili ambalo tumejifunza leo katika mistari ifuatayo. Katika Zaburi sura ya 18 mstari wa 30, kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 3, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17 na kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Basi kumbuka somo la leo linasema yeye ni mkamilifu katika njia zake zote. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya utenzi wa hakika. Endelea kuishi katika maisha ya muujiza, kwa sababu maarifa ya neno lake ndiyo ambayo unahitaji kwa ajili ya maisha ya ushindi, utukufu na mafanikio. Mungu akubariki sana.